Hello my beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia kiazi kama unavyokiona hapa, kiazi mbatata kwa ajili ya ngozi yako. Kama utakuwa una makovu kwenye ngozi yako, una weusi wowote, au aidha uwe weusi wa cream au una chunusi au ngozi yako imechoka au unahitaji kupata rangi fulani hivi kama ya milk, kama ya maziwa, kiazi kiko kwa ajili yako. Kiazi kitafanya kazi hiyo kwa muda wa siku 3 tu, ngozi yako itabadilika na kuwa changa kama ya mtoto mdogo kwa kutumia kiazi mbatata kama jinsi ambavyo unakiona hapa katika video yangu. Kwa sababu kiazi kina virutubisho vingi sana na pia kina vitamini nyingi ambazo ziko ndani yake. Vitamini hii ambayo iko ndani ya kiazi kitaweza kulinda ngozi yako kuglow na kuwa nzuri. Nitakufundisha step 2 au step 3 za kutengeneza kiazi kwa ajili ya ngozi yako, kwa wale ambao wana chunusi, wana makovu, wameungua na krimu, ngozi imechoka, wana weusi kuzunguka macho yao au wana visunzua katika ngozi zao. Kwa hiyo tutumie kiazi hiki. Tafadhali kama hauja subscribe, kwanza tunaomba subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapopost video unakuwa kwanza kuona video zangu. Pia share video hii. Step ya kwanza kabisa utachukua sahani yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii ni step rahisi kuliko zote. Utachukua kiazi chako, utakata upande wa kwanza ambao ni huu hapa, utautoa nje. Baada ya hapo utaukata upande wa pili vipande vidogo vidogo, vitatu au vinne kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Vipande hivi ni vizuri sana kwa ajili ya ngozi. Vipande hivi vinafanya ngozi yako iglow, ngozi yako iwe nzuri, ngozi yako ipendeze, na pia kuondoa chunusi zote, makovu yote, na wale ambao wako na visunzua pia vinasaidia sana kuweza kukausha visunzua vyako. Namna ya kutumia kiazi hiki, utakitumia kiazi hiki kwa kuweza kupaka katika ngozi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utakuwa unapaka taratibu kabisa katika ngozi yako hiyo. Utapaka katika ngozi yako hii na utaacha, utamassage kwa muda wa dakika 5 kwa kutumia viazi vyako, na pia utaacha kwa muda wa nusu saa, na baada ya hapo utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa, na utaweza kumoisturize ngozi yako kwa kutumia mafuta yoyote yale ambayo unatumia kwa ajili ya kumoisturize. Ila kwa mimi nakushauri tumia olive oil, au pia unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo yanahisi yanakusaidia. Na hiyo ni step 1, ni step ya kwanza kabisa ya kutengeneza njia yako hii kwa ajili ya ngozi yako. Step 2, utachukua sahani yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Utachukua kiazi chako, utachukua kifaa chako na utaanza kumenya kiazi chako taratibu. Hakikisha unamenya taratibu kabisa kiazi chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo unavyomenya. Na kama utaona hiki kinakuchelewesha, unaweza pia ukatumia kisu kuweza kumalizia upesi upesi kumenya. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kiazi chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyomenya. Kata size yako ya kiazi ambacho unataka kutumia. Baada ya kumaliza kukata size yako hiyo ya kiazi ambacho unachotaka kukitumia, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nimepata size yangu, na hiki ndiyo kiazi changu ambacho nimekipata. Kiazi hiko kinasaidia sana kuweza kukausha chunusi, makovu, madoa, walongwa na cream, na watu wote wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi nzuri wakati wote, muda wote, wanatumia kiazi hiko kwa ajili ya kuweza kutengeneza ngozi zao. Namna ya kuweza kukitengeneza kwa kufanya ni kutafuta sahani pamoja na kisagio. Utachukua kiazi chako, utasaga eneo ambalo ni dogo kabisa katika kiazi chako. Baada ya kumaliza kusaga kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utaendelea kusaga ili kusudi kuweza kupata size ambayo Naweka kasisi mpaka pale ambapo utahisi saizi yako inatosha kwa siku hiyo. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kiazi chako hicho, unaweza kuona jinsi kiazi changu kinachofanana. Kinachofuatia sasa, utatafuta kibakuli hiki hapa au kifaa chochote ambacho uko nacho. Chukua kiazi chako. Oh, sorry. Na kama itakuwa imeanguka chini, tafadhali usitumie. Baada ya kumaliza kupata mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utatafuta maziwa yoyote yale ambayo wewe uko nayo, ila kwa mimi natumia maziwa haya hapa, maziwa ya. Baada ya kumaliza kuweka maziwa yako haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utakoroga vizuri mchanganyiko wako huo. Na baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unajua unatumiaje mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu utatumia kwa ajili ya kuscrub ngozi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii inasaidia sana kuondoa madoa, makovu, walongwa na cream ambao wanahitaji kupata ngozi ya maziwa, karangi fulani hivi kama maziwa. Atatumia mchanganyiko huu kupaka katika ngozi yake. Utapaka na utaacha kwa muda wa dakika 5 kuweza kukauka katika ngozi yako, na baada ya hapo utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana katika bomba yako. Na hivyo ndio utakavyotumia njia hii kabisa, njia hii rahisi kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Na hiyo ndio step 2. Step 3, utachukua kiazi chako, sahani yako, utachukua blender yako ambayo unaitumia, utasaga kiazi chako. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa dawa yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyosaga. Unaweza kuona nilivyosaga, namna nilivyosaga ni vizuri na kumependeza, kumekuwa kuzuri zaidi kwa kutumia njia hiyo salama na asili kabisa. Baada ya hapo utachukua bakuli yako au kifaa chako chochote ambacho unachokitumia, utaweka mchanganyiko wako huo katika kifaa chako. Na baada ya kuweka kifaa chako hicho katika kifaa chako, kinachofuatia sasa utachukua asali yoyote ile ambayo uko nayo, lakini hakikisha iwe asali halisi kabisa. Utaweka kijiko robo cha chai cha asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nitakavyoweka. Na baada ya hapo utakoroga vizuri mchanganyiko wako huo. Na baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Mchanganyiko huu anatumia mtu yoyote yule ambaye yuko na chunusi, anatumia mtu yoyote yule ambaye yuko na makovu, pia anatumia mtu yoyote yule ambaye anataka kuwa na ngozi teke inayovutia kwa kutumia njia asili kabisa na salama kabisa kwa ajili ya ngozi yake. Ukitumia mchanganyiko huu hutajutia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Chukua mchanganyiko wako kiasi. Unaweza ukachukua kwa ajili ya kupaka katika ngozi yako kama jinsi ambavyo mimi napaka hapa katika ngozi yangu, au unaweza ukachukua maganda Nini yake yote juisi yako hii ukiwa na juisi yako, na utatumia juisi yako hiyo kwa ajili ya kuscrub ngozi yako kama jinsi ambavyo mimi na scrub hapa katika video yangu. Dawa hii inasaidia sana kuondoa ngozi iliyochoka, fanya ngozi yako kuwa teke, fanya ngozi yako kuwa nzuri, na pia ngozi yako itakuwa wakati wote muda wote yenye rangi moja mwili mzima kwa kutumia kiazi kama jinsi ambavyo unakiona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kuscrub kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo nime scrub, unatakiwa kwenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa ambayo yanapatikana katika bomba yako. Utakuwa unaona, na baada hapo utaanza kuona mabadiliko katika ngozi yako na jinsi ambavyo ilivyoanza kuwa. Siku hiyo hiyo ambayo utatumia mchanganyiko huu, ndio siku hiyo hiyo utaanza kuona mabadiliko. Tumia mchanganyiko huu mara kwa mara. Unaweza ukatumia leo, unaweza ukatumia kesho, au unaweza ukatumia mfululizo kwa muda wa siku 7 ili kuweza kupata matokeo safi na salama kwa ajili ya ngozi yako. Kwa kutumia njia hiyo salama kabisa ya kiazi, itakuletea ubora na ufasaha kwa ajili ya ngozi yako. Ila pendekeza sana kutumia viazi vya mviringo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu kwa ajili ya kuweza kukausha chunusi, kutoa madoa, walongwa na krimu, wenye weusi kuzunguka macho yao, wenye weusi kama miwani, yani pembeni ya macho yao, pia ambao wana tatizo la visunzua wanaweza wakajaribu njia hii, huenda ikawasaidia kuondoa visunzua vyote ambavyo viko katika ngozi yao kwa kutumia njia hii salama kabisa na asili. Na hii ndio siri kubwa sana ya ngozi yangu kwa kutumia kiazi mbatata, kiazi Ulaya watu wengine ukiita. Na wewe jaribu kuanzia sasa, utaanza kuona mabadiliko yake. Kama ulikuwa hausadifu hayo, sasa leo umejua namna ya kukitumia kiazi ukiwa nyumbani kwako. Subscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, like video yangu na pia share video hii kwa warembo wote ambao wanahitaji kuwa na ngozi nzuri ambazo zinavutia. Tutaonana video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.